Wanapoteana na Abednego kuweka goli. Changamoto ilikuwa wapi pale, Chesami?
Ilikuwa ni kosa la mchezaji binafsi Che Fondoh Malone. Ile ni kosa la mtu binafsi, sio kosa ambalo let's say ingekuwa timu imeadhibiwa kwa sababu haikuwa bora kwenye mbinu. Ni kosa ambalo lilitokana na makosa ya mchezaji mmoja Che Malone, na huu umekuwa ni mwendelezo wa makosa ambayo ameyafanya ya kujirudia kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Hivi kuna mchezo hata mmoja ambao hajafanya makosa?
Mechi ya CS Sfaxien ya hapa Dar es Salaam alitoa boko kama alivyotoa jana, back pass haikufika, watu wakamalizia, na jana the same. Ni kosa ambalo kwa Che Malone wala hahitaji kocha kumwelekeza ili aweze kujirekebisha. Ile ni kosa ambalo liko kwake mwenyewe, kwa sababu ile sio aina ya kosa ambalo linamhitaji mchezaji ajifunze. Ile ni kosa ambalo mchezaji anakosea kwa sababu tu ameperform tendo fulani tofauti na inavyotakiwa, kwa sababu kiusahihi alitakiwa apige pasi ambayo ina uwezo wa kufika kwa goalkeeper, lakini sio tu kufika, apige pasi ambayo itaenda pembeni ya posti ya kulia au ya kushoto ya goalkeeper, kwa sababu tunasema unaweza ukapiga pasi na ikafika, lakini ifika kwa goalkeeper, kama umempigia katikati ya goli, goalkeeper ana uwezo wa kutaka kutuliza mpira ukampita ukaingia golini.
Yes.
Kwa hiyo kitu ambacho huwa tunafundishwa, tunaambiwa unapofanya back pass kwa goalkeeper mpigie pembeni. Hata ikitokea goalkeeper ameshindwa kuutuliza mpira, utatoka nje, wapinzani watapata kona. Au suppose ule mpira kama jana Che Malone alivyorudisha kwa goalkeeper vibaya, kama angekuwa amerudisha pembezoni mwa goli, pembeni ya goli, yule mchezaji Abednego angempata goalkeeper kwenye impossible angle, sio katika angle kama ile ambayo aliipata akamchagulia pa kumfungia.
Yes.
Kwa hiyo ile ni kosa binafsi ambalo liligharimu timu na yeye anatakiwa kujifanyia assessment. Kocha hawezi kuendelea kuwa anavumilia vile vitu. Ikitokea siku kocha ameona kuna fomu nzuri ya wachezaji, kwa mfano partnership inaiva ya Abdulrazak Hamza na Chemu, basi Che Malone anaweza akajikuta na option kwa mwalimu. Lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao tunaamini mpira ni mchezo wa makosa, lakini hatutakiwi ku entertain makosa ya namna ile.
Yes. Dakika za mapema kabisa baada ya Simba kupoteza na akaja kufanya mabadiliko ambayo hapo yalimuingiza
Ladack Chasambi.
baada ya mwalimu Ladack Chasambi, baada ya mwalimu kutuliza kichwa na kuona kwamba mchezo una umuhimu wa watu kadhaa, alimuingiza Ladack Chasambi, lakini pia aliona Bravos katikati imechangamka kweli kweli, akawaingizia Mavambo.
Akawaingizia Mavambo,
Yes. Ilikuwa ni chekecha nzuri kwa mwalimu siku ya jana.
Exactly, kwa sababu unajua wale Bravos kwenye eneo la kiungo walikuwa na wachezaji wengi ambao wanakimbia, wana kasi. Alafu mtu ambaye alitakiwa awe anasaidiana na mwenzake kuorganize pressing ya Simba alikuwa ni Yusuf Kagoma ambaye alikuwa anacheza na Fabrice Luamba Ngoma. Sasa ukiwaangalia Fabrice Luamba Ngoma na Kagoma wote ni aina ya wachezaji ambao hawana mbio, na tafsiri yake ikawa inalazimika kuna wakati kipindi cha kwanza Yusuf Kagoma acheze foul kwa wachezaji wa Bravos ili kuwazuia wasiendelee, kuwapunguza kasi yao.
kitu ambacho kuna wakati kilikuwa kinasaidia pia.
Sasa licha ya kwamba unaona kilikuwa kinasaidia, lakini for how long hicho kitu kingeendelea kufanyika? Kingefanyika kwa muda gani? Je, mwamuzi angeendelea kuwa na subira asimpe kadi Yusuf Kagoma? Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo ambalo kocha alikuwa hataki kubeti kwenye mechi ambayo kwake ilikuwa kimaamuzi. So alichoamua kuopt, badala ya kuwa na wachezaji wawili ambao hawana kasi wote wawili, akachagua kumuingiza box to box midfielder ambaye ana uwezo wa kuja kuorganize hiyo pressing kwenye eneo la kiungo, lakini ana kasi. Kwa sababu jana mimi kitu ambacho kilinisikitisha kwa mwalimu Fadlu Davids ni kumuona yeye, of course ni kitu cha kawaida huwa kinafanyika, lakini ilikuwa inaumiza kumuona kocha Fadlu Davids yeye ndo anawaita wachezaji wa Simba kipindi cha kwanza mpira unaendelea, yeye ndo anawaita anawakumbusha kuorganize pressing. Sasa nikawa najiuliza mwalimu hichi kitu alishakielekeza kwenye uwanja wa mazoezi kabla ya kuja kwenye mechi. Sasa hivi uwanjani alipaswa kuwa na wachezaji ambao ndo wajibu wao kukumbushana kufanya pressing. Sasa kama organization ya pressing ni mbovu na mwalimu akaliona tatizo, uchaguzi sahihi ulikuwa ni mwalimu kuleta mchezaji mbadala aje kusaidiana na Fabrice Luamba Ngoma kutokana na kasi yake Deborah Fernandez na uwezo wake wa kucheza box to box. Faida yake ndio hiyo, atakusaidia kwenye kushambulia, atakusaidia kwenye kuzuia na utamtegemea yeye akusaidie kwenye transition zote, ukiwa unashambulia wewe, ukiwa unashambuliwa, kwa sababu yeye ndo anaorganize pressing akishirikiana na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo Mimi naamini mwalimu uamuzi wake ulikuwa sahihi kumuingiza Deborah Fernandez na kumpumzisha Kagoma.
Na kumweka nje Kagoma.
Ilikuwa inatakiwa hicho tu, it's either amtoe mmoja kati ya Ngoma na Kagoma. Sasa akaangalia faida ya kuwa na Ngoma zaidi ya Yusuf Kagoma, na ndio ilimlazimu mwalimu afanye hayo mabadiliko.
Yes, bado hatujaondoka hapo Msimbazi kuelekea kuangalia mchezo wao dhidi ya Bravo ambao ulitandikwa siku ya jana, na yapo matukio mengi sana kwenye huo mchezo, lakini wakati huu mtoto
Naweza nikawini huu mchezo mapema kabisa.
Kwanza aliamua kuwa mtulivu baada ya kukubali kuwa amefungwa tayari goli la kwanza. Ukiangalia namna ambavyo alikuwa anavumilia kipindi cha kwanza, ni atoke ikiwa timu yake haijaruhusu goli jingine. Alifanikiwa, na ndio maana kipindi cha pili akafanya substitutions immediately, kwa sababu alikuwa anataka kurespond kutokana na kile kilichokuwa kinatokea kipindi cha kwanza. Na alipowini mchezo ni baada ya kukata mawasiliano ya mashambulizi ambayo alikuwa anafanya Bravos, kwa sababu Bravos kipindi cha kwanza silaha yao kubwa walikuwa wanatumia, kwa sababu ya kugundua Kagoma na Fabrice Ngoma hawana mbio, walichokuwa wanakifanya wale walikuwa wana exploit upande wa Shomari Kapombe, wanapita kule, alafu kabla hata hawajamfikia Shomari Kapombe wanawahi kuswitch point of attack, wanabadilisha sehemu ya kushambulia, wanapitia upande wa Shabalala, ndiko ambako alikuwa anatokea la Abednego. Why? Kwa sababu alikuwa ana kasi sana, na kama mlinotice offside nyingi za Bravos zilitokana na ule Abednego. Mara nyingi alikuwa anakamatwa kwenye mtego wa kuotea, ni kwa sababu silaha yao kubwa ilikuwa watashambulia upande wa kushoto ambao ni upande wa kulia wa Simba, alafu kabla ya kufika kwenye final third wanabadili upande wa kushambulia, wanahamia upande wa kushoto wa Simba ambao ni upande wao wa kulia Bravos. Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Kwa sababu walikuwa wanajua kama tuna wa overload Simba kwenye upande mmoja, maana yake ile timu yao yote ita switch, itaenda kwenye upande huu mmoja.
kuelekea upande huo
Kwa akienda ule upande wa Kapombe, sisi tuta switch point of attack tupite kushoto. Na mimi nilichokipenda ni organization nzuri ya walinzi, licha ya kuzuia ya kuruhusu goli la kwanza. Baada ya hapo walinzi walishtuka, whether kama walishtuliwa na mwalimu au ni wao wenyewe, lakini walichokuwa wanakifanya walikuwa wanamtengenezea offside trap nyingi yule Abednego, na alikuwa anakamatwa kila saa ameotea. Kwa second half mwalimu akafanya substitution immediately, alipomuingiza Mavambo kaingiza Chasambi, pale ndo alipokata mawasiliano, kwa sababu cha kwanza akaondoa hiyo njia watu wasiende ku overload upande wa kulia wa Kapombe, akamuingiza Chasambi ambaye ana spidi, ataendana na yule mchezaji, kwa sababu hasara aliokuwa nayo kipindi cha kwanza, Kibu Dennis muda mwingi alikuwa analazimika kuingia kwenye box.
ana speed, yes.
Kwa hiyo jamaa wa kicounter wanamkuta yuko exposed Kapombe. Kwa mwalimu akamtafutia winga ambaye ana uwezo wa kucheza deep zaidi kutokea pembeni, ndo akamtumia yule kijana Chasambi. Kwa hiyo alimweka kule mahsusi ili wao wasitumie ule upande kutengeneza concentration, alafu switch kuja upande wa kushoto.
Na wakati anaingia kuna baadhi ya watu hata ukiangalia kwenye mabanda walikuwa kama hawamuelewi kwamba inakuwaje tena.
Na siku zote yes, na mimi ni muumini wa watu kutokumwelewa kocha, kwa sababu kocha anajua anakitaka nini.
Kabisa.
Fadlu Davids yuko very calm hata akifungwa. Mimi jana wakati amepoteza goli la kwanza alikuwa yuko kama anawakumbusha wachezaji wake majukumu tu wayatimize anayotaka kipindi cha kwanza. Then kipindi cha pili karespond vizuri kwenye mchezo.
Yes, umezungumzia issue ya mabeki, namna ambavyo walikuwa wanatengeneza offside trick. Lakini nje tu ya kufanikiwa kutengeneza mtego wa kuotea kwa wachezaji wa Bravo, ila pia mara nyingi ukiangalia zile offside ukifanya marudio unagundua kulikuwa kuna numerical advantage ambayo wanayo Bravo kuliko wachezaji wa Simba. Unakuta mabeki wako watatu wa Simba, wachezaji wa Bravo hata wanne wakati mwingine au watatu kwa watatu.
Wanne.
Ilikuwa ni tafsiri ya kwamba kuna namna mawasiliano yalikuwa yanakatika kati ya mabeki wa pembeni, viungo wa kabaji na mabeki wao wakati, kwa sababu kwa nini mara nyingi walikuwa Bravo unakuta wako wengi kuliko wachezaji wa Simba, hasa kipindi cha kwanza.
Kwa sababu kama una viungo wanacheza na hawana mbio na ndio viungo wako wakabaji, tafsiri yake ni kwamba wakipanda juu kidogo kwenda kusaidia kupress walipo viungo washambuliaji kama alipokuwa anacheza Ahoua kule, wale kina Kagoma kusogea kule, maana yake kama hawana kasi ya kuwahi kurudi kwa haraka huku nyuma, tafsiri yake kutakuwa kuna gap. Kama kuna gap, maana yake anatakiwa kuswitch beki mmoja asogee kwenda kucover lile pengo la yule kiungo mmoja, definitely namba itapungua. Na wale Bravos walichokuwa wanakifanya hiyo kwenda kulia alafu anabadili njia ya shambulizi wanahamia kushoto, ilikuwa ni kwa makusudi kabisa. Walijua mabeki siku zote wana defend as a unit. Nikisema ku defend as a unit, maana yake kama timu yetu inashambuliwa kulia, sisi wote tutamove hivi kwenda kulia. Maana yake ni kwamba wao wanapo exploit upande wa kushoto watakuja na idadi kubwa ya watu. Nyinyi wengi walibaki huku kuzuia watu wanapoleta shambulizi huku, nyinyi mnavyoanza kurudi tena huku, mna wachezaji wawili watatu.
Kwa sababu huyu lazima atabaki kwenye position hii, anahofia mpira usije ukarudishwa tena huko. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ya kimbinu zaidi na ilikuwa inahitaji watu kweli ambao wanafahamu mpira waweze kumuelewa kwa nini Fadlu Davids alifanya yale mabadiliko, na mabadiliko yale ndio yalomfanya Ateba afunge. Nitakwambia kwa nini. Kwa sababu kipindi cha kwanza Ateba alikuwa anakaa juu sana peke yake.
Ndio.
Kibu Denis alikuwa ana force kipindi cha kwanza naye kuongeza idadi kuingia kwenye box.
Ya washambuliaji kwa kama washambuliaji wawili kwa wakati mmoja.
Yes. Sasa kuingia kwa Chasambi kulimfanya Kibu Denis asogee karibu zaidi na goli, kwa sababu Chasambi jukumu lake kubwa alipewa ni kusaidiana kukaba upande wa Shomari Kapombe. Wewe Kibu utamsaidia Ateba kuingia kwenye box, na ndio maana ukiangalia goli ambalo Simba wamefunga, ukitoa Ateba ambaye alienda kwenye ule mpira kufuata na akafunga, lakini kwenye box Ateba alikuwa na mtu mwingine Ladack Chasambi yuko nyuma yake. Hiyo ni kwa sababu kupewa watu wawili ambao mmoja atakusaidia kwenye kukaba, mmoja atasaidia kwenye kushambulia, ilimfanya Ateba naye asogee karibu zaidi na goli kuliko kukaa peke yake.
Sawa sawa.
Lakini hivi Ateba alikuwa anashindwa kukaa kwenye nafasi ama ni mpango wa mwalimu? Kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza kosa kosa mbili za Kibu zinagonga zinarudi, Ateba hayupo kabisa kwenye ile sita pale ya kuzengea zengea.
Sasa na kosa kosa hizo zilizozitaja za Kibu mbili, moja assist alipewa na Ahoua, moja alipewa assist na huyo Ateba. Kwa mwalimu alijua badala ya Ateba kuongezeka kwa kwenye eneo la hatari la kushambulia, naye kageuka kuwa mtengenezaji, wakati sio jukumu lake namba moja.
Ni mpango wa mwalimu au ni mchezaji mwenyewe?
Jukumu lake na mpango wa mwalimu ule mchezaji, kwa sababu hawezi kutoka kwenye game plan ya mwalimu kwa kupenda, kama mwalimu ana uwezo wa kusimamia hiyo nidhamu. Kwa hiyo mimi Fadlu Davids ndio ambaye namuona anastahili kupewa pongezi nyingi kwa maamuzi magumu aliyokuwa anayafanya jana, kwa sababu yalikuwa anamhitaji kocha kweli ambaye ana uwezo wa kuthubutu kufanya mambo ambayo watu wengine anaweza asiwafurahishe.
Tukimalizia hapa kwa Simba, msimamo wa kundi mpaka sasa upo na CS Constantine ambapo yuko nafasi ya kwanza akiwa amecheza michezo mitano, ukisalia mchezo mmoja na alama 12 yake ongoza kundi mpaka sasa, na Simba Sports Club akiwa na alama 10, nafasi ya pili michezo mitano, na Bravos do Maquis ambao tayari wameshashindwa kufuzu nafasi ya tatu, na CS Sfaxien nafasi ya nne, ambao hao si tena watu wetu sasa
Au anaenda kukamilisha tu ratiba?
Hapo kilichobaki ni kugombania nani anamaliza wa kwanza.
kabisa. Na mechi ambayo inamaliziwa hapa ni namba 1 na namba 2, ndo wanacheza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa
Ndio itakayoamua nani wa kwanza.
Na Simba anahitaji kushinda ili amalize wa kwanza.
kabisa.
Bravos,
Constantine.
Constantine.
Constantine anataka sare tu, ye kwake inamtosha.
Yes, kabisa.
Lakini faida ya kumaliza wa kwanza kwangu mimi sitegemei sana, kwa sababu ya utakutana na nani kwenye robo finali. Faida tu ni kwamba utakuwa mechi ya marudiano unacheza nyumbani kwako. Kwa kumaliza wa kwanza robo finali utaanza mechi ya kwanza ugenini, alafu unakuja unamalizia kwako, na hilo ndo jambo ambalo Simba analipenda.
Aha.
Yes, kwamba uko ugenini hata ukipigwa nyumbani utajipanga.
Na mwisho wa siku tarehe 19 itaamua hapa, yani
Saa 10 jioni.
Back to back, yani haina kupumzishwa.
Jumapili Benjamin Mkapa.
Hey.
Mechi hii itakuwa ni mechi ya kivumbi, Wanasemaga nini, ubaya ubwela.
Mimi nacho,
Kwenye kimataifa walisema ubaya bwela plus. Bwana, lakini muda huo kabla hajatia neno Chisano, yes, tuwakumbushe zimebaki dakika 9 kama kilicho
Kwa sababu
alafu kuna mtalii anakuja. Kwa sababu Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 19 saa 10 jioni, Simba atakuwa kwenye maskani yake hapo kwenye zoo.
kabisa.
Anamsubiri, kuna mtalii anakuja. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwake, mlango uko wazi, mtalii ataingia mpaka kwenye banda la Simba. Sasa Simba atachagua achezewe, ashikwe sharubu au ni atang'ata. Shughuli ishie hapo.
Constantine kapata matokeo ya ushindi nje ya Sfaxien ugenini. Kwa Bravo kapigwa.
Kwa Sfaxien alishinda.
Kwa Sfaxien alishinda. Mechi yake nyingine ugenini ndio hiyo.
Na Simba ambayo Simba kule alifungwa 2-1. Ya papatu papatu. Bwana Ateba bwana, kwanza nimekumbuka.
Mbona kama nafasi ipo?
Ateba jana akafunga mtu na kaka yake.
Kivipi?
Kwa sababu wale Al Ahli Tripoli walitolewa na Simba kwenye playoff hapa, kama mnakumbuka. Walifungwa 3-1 hapa Dar es Salaam. Ile Al Ahli Tripoli kwenye ile timu kuna mtu mmoja maarufu sana anaitwa Mabululu. Ateba aliwafunga wale jamaa hapa. Goli la kwanza, la pili Ateba alifunga yeye kwenye ile mechi. Alafu jana kwenye mechi na Bravos do Maquis, mdogo wake Mabululu anacheza ile timu ya Bravos anaitwa Patience. Kwa hiyo Ateba jana pia akawafunga na wale. Kwa hiyo Ateba akapiga kaka, akapiga na mdogo wake.
Du.
Wao wakikaa wanasimuliana, ah, wale mshikaji yule bwana yule.
Unajua ile kifamilia mnaambiana utanilipia kisasi basi mdogo wangu. Ah bro, hilo sijali, yote si familia.
Wanakuja nyumbani tena machinjioni.
Anakuja manya.
Maana Bravo mechi zake zote za nyumbani kashinda.
Sasa ndo ameenda pale Ateba akapiga na mdogo wake, yani kawafunga, kafunga familia yote akina Mabululu.
Kasoro ya jana kwa Ateba ndo kavuruga.
Kaka kafunga akiwa kwa Al Tripoli, mdogo kafunga akiwa na timu ya nyumbani ya Bravos.
Do, hatari kweli kweli.
Mavambo kaenda kukiwashia nyumbani.
Na unajua Mavambo naye nafikiri naye anatakiwa aongeze juhudi kwenye kupambania namba yake. Otherwise kweli atabaki kuwa second option kwa mwalimu. Mavambo mimi nimemuona kwa Fadlu Davids mechi za mwanzo wa msimu huu alikuwa ni miongoni mwa wachezaji pendwa wa Fadlu akianza kwenye kikosi cha kwanza.
Na hata mashabiki pia alikuwa mchezaji pendwa.
Leo hii nimefuatilia trend yake, si mchezaji ambaye pia anaanza mara kwa mara tena kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa hadhi ya mchezaji wa kigeni anatakiwa apambane, aitafute nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza. Yeye ni tofauti na alivyo Mzamiru. Mzamiru Yassin alishacheza Simba kwa muda mrefu. Mzamiru sio mchezaji wa kigeni. Kwenye eneo lako wewe ukiona una wachezaji wa kigeni unacheza nao na wewe hauchezi, mzee, that is a direct message unaipata, kwa sababu kwenye eneo lake yeye anacheza, yeye anacheza Okejepha.
Kama vile robo fainali ni mafanikio. Robo fainali, kuingia robo fainali mfululizo mara zote hizo na kushindwa kuvuka, hapaswi kusema kuwa ni sehemu ya mafanikio, kwa sababu club kama Simba kama alikuwa na uwezo wa kuvuka msimu wa kwanza unasema unajifunza, msimu wa pili ukavuka ukaingia robo ukatoka tena ukasema unajifunza, msimu wa tatu tena umetoka umeingia robo bado tu unajifunza.
Switch tafadhali.
Misimu mingapi utakuwa unahitaji ili uendelee kujifunza? Imefika wakati Simba inapaswa kuvuka hiyo level ndo waseme mafanikio, sio kuishia tena robo.
Umeona msimu huu kuna uwezekano wa Simba kufika hata fainali?
Uwezekano upo, isipokuwa tu lazima wafanye kazi ya ziada. Hakuwezi kupatikanika vitu vikubwa kwa urahisi. Lazima wafanye kazi ya ziada, wapambane waweze kufanikisha malengo ambayo wamejiwekea. Na nafikiri wao wakiingia fainali inawezekana isiwe story. Story kubwa itakuwa Simba akiwa bingwa wa michuano ya kombe la shirikisho. Na mimi nafikiri uwezekano upo, isipokuwa wanahitaji kupambana.
Sawa sawa. Saa 1 dakika 38.
Kuna kitu kimoja kabla hujaondoka hapo Irene, kwa ufupi tu, karibu mechi zote ambazo Elie Mpanzu ameanza hakumaliza dakika 90. Nini ambacho kiko ndani?
So simple. Kumaliza dakika 90 sio lazima kwa mchezaji tuseme umecheza vizuri.
Lakini wapo ambao wanamaliza, kwa nini yeye tu?
Ni kocha ndo anaamua kama alichokutuma umeshakitimiza, ametosheka, anamwambia mwingine ingia. Na mimi mchezaji mzuri nina matumizi na wewe ya muda mrefu, kwa hiyo siwezi kulazimisha za dakika 90 katika kipindi ambacho mimi nafikiri unaweza kunisaidia huko baadaye.
Sawa sawa. Saa 1 dakika 38 tunaondoka na Young Africans ambao wao walikuwa Mauritania eneo coach, ambapo kule walikuwa wakicheza.